Shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tumepewa namna ya kuomba na kuyaishi maisha ya mbinguni mwaka 2023 kupitia mtumishi wa Mungu Apostle James, na haya ndio maelekezo. Jitahidi kuungana nasi, tutakuwa tukianza maombi yetu kwa mwaka mzima. Tumesukumwa kuomba kila mwezi. Ndani ya mwezi tutakuwa na siku 12 za maombi, na siku hizo zitakuwa zikiangukia kila wiki mbili za mwisho wa mwezi. Na maombi yetu kama tunavyojua, tumeambiwa tutangulie tarehe zote za kidunia. Kwa hiyo tutakuwa tukitangulia kuombea mwezi kabla tujaingia huo mwezi. Tunaamini kabisa Mungu amepanga maisha yetu tangu tulipokuwa katika matumbo ya mama zetu, na shetani ametangulia duniani kuyaharibu na kuharibu kila tarehe tulioandikiwa kufanikiwa. Kwa tunaamini maombi yetu yamekuwa ni mafupi kwa ufunuo wa mwaka huu. Ni kumsihi Mungu zaidi tarehe zote alizotuandalia katika hatua zote za kuishi kwetu zikawe kama zilivyo. Kwa na sisi tunavushwa kupitia Zaburi ya 115 mstari wa 3, tukiona namna ya watu wa mbinguni wanavyoishi sambamba na Danieli 4:35, ya kuwa watu wa mbinguni hakuna kitu kinachoweza kuzuia katika ulimwengu huu tunaoishi, kila lililopangwa la Mungu lisifikie. Lakini zaidi ya yote, maombi yetu yatakuwa yamelala zaidi katika Ezra 8:31. Tunahitajiwa kuomba kabla ya nyakati, kabla ya tarehe za dunia. Na Ezra 8:21 tutatakiwa tuombe kwa kila kitu kinachotuzunguka pamoja na mali zetu zote. Maombi yetu tutayaficha katika zile kabila 12, kama vile hiyo miezi 12 tuliyopewa ya maombi. Ni imani yangu kwenu, wanangu wa kike na wa kiume na dunia nzima kwa ujumla, Mungu atawapa nafasi ya kuungana nasi katika maombi haya. Ninaamini mwaka huu taarifa zozote zitakazokuja katika ulimwengu wa mwili hazitaweza kutushusha kwa vyovyote vile. Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Acha niombe kwa ajili ya maombi haya ambayo leo tutakuwa tunayaanza kwa ajili ya mwezi wa pili. Na mwezi wa pili katika nafasi yake umebebwa na kabila la Ruben. Tutakuwa tukiomba kwa ajili ya afya, uzima na umilele katika kukamilisha kila jambo uliolianzisha kama Ruben na kabila la Ruben lilivyokuwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wewe ni Mungu uishie, haujawahi kushindwa na chochote. Tulipoamua kukufuata Bwana, hata ukatuambia kupitia Zaburi ya 115 mstari wa 3, imani ziongezeka zaidi, tukajiona Bwana tuna sehemu ya kwako, e Bwana, ya kuishi maisha ya mbinguni. Mwaka 2023 ni mwaka ambao Bwana umetupa wateule wako. Hata Danieli 4:35 akazungumza kwa habari ya umiliki na maamuzi katika vinywa vyetu sisi tunaoambatana kwako, ambao ni jeshi lako Kristo. Utusaidie Bwana na uwasaidie watu hawa wanaungana nami katika maombi haya ya mwaka mzima. Utupe ujasiri ili tuvuke kwenda ng'ambo, mfalme wa amani. Shetani hana nafasi ya kuzuia chochote ulichotuwekea tangu tulipokuwa katika matumbo ya mama zetu. Kila tarehe uliopanga Bwana, lifanyike jambo kwa ajili ya maisha ya kwetu Litafanyika sawa sawa na mapenzi yako. Mwezi wa pili tunauanza leo kuuombea Mungu, tunatamani tukaone vile ambavyo Kristo unafanya zaidi kwetu, tukayaone katika namna ya macho ya mwili na nyama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunauisha nchi, tunauisha viongozi wa nchi, tunauisha watu wake Bwana, tunauisha mali zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila kilichoandaliwa kwa ajili ya Tanzania Bwana kitatimilika. Sante kwa ajili ya nafasi ambayo Baba umenipa muda huu ninapokujilia magotini pako. Ninaomba Mungu usisahau na familia yangu Bwana, na kila mmoja atakayeungana nami Baba ukamweke sehemu ambayo anastahili. Kwa neema yako Kristo, na si kwa nguvu zetu wala akili zetu, e Mfalme wa amani. Ninaomba Bwana ukatuvushe mwezi wa pili Jehova. Katika jina la Yesu ninaomba na nikiamini, amen. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatia nguvu katika uweza wa Bwana. Amen. Amen.